Baada ya mafanikio ya ngoma Gele, watu wameshindwa kabisa kuficha gele lao na wanaambia kupitia mitandao ya kijamii mazee mama yote ambayo tayari yamepita na Diamond Platnumz yakaamua kufurika na uchungu kupitia ukurasa wao Instagram. Nikianza na ZARI the Boss Lady ambaye anafahamika kama mama mwenye mikwanja yake, yeye ambaye ndo kama mwanamke ambaye alikuwa baada ya kutoka ndo akafuatia Tanasha Donna. Ngoma baada ya kudondoka tu, alafu maneno kuwa ni mengi zaidi na watu kama wote wakiwa wanamlenga Zarina Hassan kama ndo mtu ambaye ameamua kutungiwa hii nyimbo. ZARI pia akaamua kushika simu yake alafu kutype maneno mengi sana. Ya kwanza, post ya kwanza kabisa ZARI ambayo alipost aliandika hivi: competition is irrelevant when your goals are different. Yaani unaambiwa hivi, kupambania kitu ni kitu cha kitofauti zaidi kama wewe pia unakuwa na mipango yako ya kitofauti. Akaendelea kwa kusema sometimes real growth requires you to focus on your own moves and not anybody's own move. Anakuambia hivi, ukuaji wa kweli zaidi ni wewe kufocus kwenye vile vitu vyako ambavyo ni vya maana zaidi na sio kufocus kwenye mambo ya watu wengine. So unaelewa kidesign fulani, yani ni kama usifocus sana kwenye hii ngoma ya Gele ama mahusiano ambayo Diamond ameanzisha na Tanasha Donna, lakini badala yake wewe amua kwenda side nyingine, yani focus kwenye mipango yako. Zarina Hassan akumalizia tu hapo, aliendelea tena kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story yake akapost hivi, akaandika my lane my own time, alafu akaandika chasing my goals, yani mipango yangu, njia yangu na muda wangu, akati mimi nakimbilia kutafuta ama kutimiza mipango ambayo mimi nimejiwekea ndani ya 2020. Hii ni caption ambayo Zarina Hassan moja kwa moja amemjibu Mama Dangote baada ya Mama Dangote kupost video ambayo Tanasha Donna na Diamond Platnumz wakiwa wanaimba ngoma yao hiyo ya Gele, alafu akaandika kuna watu wana mipango mengi sana, ama kuna watu wanajifanya wana mipango mingi sana, lakini kiukweli wanakuwa wanaona gele. So kidesign fulani hii ni kama ugomvi wa jamii, ama unaweza kusema ni ugomvi wa kifamilia zaidi. Ngoma ya Gele imeendelea kumuumiza zaidi Tanasha Donna, lakini vile imeendelea kumpa muda mrefu zaidi Zarina Hassan kuendelea kuumia zaidi kutokana na ngoma hii ambayo imefanya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuendelea kuonekana kama ni watu ambao wanapendana zaidi. Nikisema ngoma hii ya Tanasha Donna Gele imeendelea kumuumiza Tanasha ni kwamba kwa sababu ya ngoma hii baada ya kutoka, watu pia kiupande fulani wamekuwa wakimsema Tanasha Donna, yaani wakimwambia kwamba kumbuka tu kwamba Diamond Platnumz alishawahi kupita na wanawake wengi sana, lakini vile walishawahi kusema mengi sana. So wewe kuingia studio na kuimba kama wanaona Gele alafu uamini kwamba watu hawatomchukua Diamond, hilo ni swala la kitofauti zaidi. So kidesign fulani pia Tanasha pia amekuwa anapata maumivu baada ya ngoma hii, yaani watu wengi zaidi wamekuwa wakimvaa, lakini yeye bado anaendelea kuambia kwamba nyie mnaona Gele alafu penzi lao limekuwa linaendelea kuhit kinoma noma. Hii haikuishia tu kwa ex wa ZARI na mimi wa Diamond Platnumz ambaye ni Zarina Hassan, lakini vile Hamisa Mobetto pia akaamua kuinuka na kuandika cha kwake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yaani kidesign fulani mabebi mama wote ambao Diamond ameshawahi kupita nao wamekuwa wanaona gere sana kuhusiana na penzi hili jipya kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna, bila kufahamu hii ni moja tu ya njia ya mtu pia kuondokana na ile hali ya mahusiano yake ya kimapenzi. Yaani kila mmoja inabidi amove on afu aendelee na maisha yake. Huenda Hamisa pamoja na ZARI bado wakawa ni watu ambao wako nyuma zaidi, yani bado watu ambao wamekuwa wakiendelea kutamani kuendelea kuwa na mahusiano na Diamond, huku Diamond tayari akiwa ni mwanaume ambaye alishaanzisha muda mwingine kabisa ama akaamua kuondoka na kuanzisha mahusiano yake. So sasa hivi ni kama ZARI pamoja na Hamisa kila mmoja anakuwa analingia maendeleo ama mafanikio ambayo amekuwa akiyapata kipesa, alafu akitumia mafanikio haya kama kuonyesha kwamba ni watu ambao hawana gere kabisa. Lakini mwisho siku bado tunafahamu issue ya gere iko pale pale, hususan pale ambapo mpenzi wako akawa na mtu mwingine ama ex wako akawa na mtu mwingine, afu kidesign fulani unaona kama ni watu ambao wamekuwa wakipendana sana. So far Hamisa Mobetto naye pia akaamua kudondosha, akaamua kupost bidhaa zake mbalimbali, alafu akasema kwamba yeye ni mtu ambaye yuko busy sana na swala zima mambo ambayo amekuwa akiyafanya na hayupo tena kwenye mambo ambayo watu wamekuwa wakiyafanya. Lakini Hamisa akaamua kwenda direct zaidi kwa kusema kwamba msimuingize kabisa kwenye beef ama kwenye mapenzi ambayo amekuwa ikiendelea kati ya Diamond pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna. So hili ni swala ambalo labda Hamisa angeliongelea muda mwingine, lakini ameliongelea baada ya ngoma hii ya Gele kutoka, alafu kidesign fulani Lovebirds kuonekana wamependezeana zaidi kupitia ngoma hii ya Gere. Kwa hiyo naambiwa kama ingekuwa ni message basi tunasema moja kwa moja Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna message delivered. Yani imefika kwa Zarina Hassan lakini vile imefika kwa Hamisa Mobetto. Yani wameshakwambia usiwaonee gele. Yani mnaona gele kuhusiana na penzi lao ambao wamekuwa wakibang zaidi ama ni watu ambao wamekuwa wanaendelea kuonekana kupendeza zaidi. Unaambia kwa hizi wiki mbili tatu baada ya kusikika kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kama walikuwa na kaugomvi fulani hivi, kumbe watu tayari walishaanza kunyapia na kutaka kumnyakua Diamond Platnumz. Moja hapo naambiwa ni ZARI the Boss Lady ama Zarina Hassan.
Yeye akaamua kutengeneza scenario kama kuonyesha mtoto wake ambaye anafahamika kama, namzungumzia mdogo wake na Tiffah ambaye anafahamika kama Nilan, akaamua kutengeneza kama scenario Nilan anaumwa ili mwisho siku Diamond aweze kufly kutoka Bongo kufika paka South Africa, lakini hili swala likashindikana. So baada ya kuona kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye hajatii ama ni mtu ambaye hakuja kumuona mtoto wake, akaamua naye kumfanyia vituko zaidi kwa kuonyesha video ambazo akiwa anacheza na mtoto wake akiwa kama ni nguo ambazo zimekuwa hazistahili kabisa, yani kama kuonyesha kwamba ni watu ambao wamekuwa na malezi ambayo sio sahihi kabisa. Hii ni kitu ambacho Diamond alikasirika zaidi. So ni kama mtu ambaye amekuwa anamlipizia Diamond kwa sababu amemkosa Diamond kwenye mahusiano ya kimapenzi. Zari Hassan ndio njia ambayo alitumia, lakini vile vile unaambiwa Hamisa Mobetto naye akatumia njia hiyo hiyo ya kumtumia tena mtoto ambaye anafahamika kama Dylan kama sehemu ambayo anaweza akampata tena Diamond Platnumz. Lakini kwa Hamisa alifika mbali zaidi kwa kumtumia wifi yake ama unaweza kusema ndugu zake ni Diamond Platnumz kama kina Esma ili kwa karibu zaidi na Diamond, lakini swala zima likashindikana. So unaambiwa by the way Diamond sasa hivi ameamua kutumia kabisa, yani ameamua kutulia na kuendelea kuengage kwenye mahusiano yake kati yake pamoja na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Na kwenye kipande cha nyimbo Diamond amekiri kwamba tayari sasa hivi amepata mwali wake na mamake amemwambia atulie, lakini vile Tanasha Donna akamjibu kwa kumwambia mimi nitaumia zaidi nikiona kama utaniacha, kwa sababu tayari tunaamini wale watu watapata cha kukiongea. So hii ni Love Bird ambayo ameendelea kuonekana kutikisa zaidi, sio tu Bongo, lakini unaambia watu bado wapo South Africa, lakini pressure zimepanda baada tu ya ngoma hii ya Gele kutoka. Wengi zaidi wakaendelea kuongelea mbali kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu tu ambaye anatumia wanawake. Kwa mfano ngoma Utanipenda ambayo tunafahamu, namzungumzia Zari the Boss Lady, alikuwa ndo kama video vixen wa ngoma hii, na ngoma ilikuwa ni kali sana, kichupa kilipendeza baada ya Zari the Boss Lady kuonekana kwenye ngoma hii. So far ni kama watu wanamwambia Tanasha Donna ni kwamba hii ni sehemu tu ambayo wewe pia utapita, alafu mwisho siku utakuja kukumbukia, kwa sababu Zari pia alitumika na kuonekana kama ni mwanamke ambaye alipendwa sana na Diamond kwenye mahusiano ambayo yeye pia alikuwa nayo. Lakini vile wengine wakaingizia swala zima la Hamisa Mobetto kuonekana kwenye ile nyimbo ya Salome. Ni kweli Hamisa Mobetto alichukua nafasi nzuri zaidi kupitia ngoma ile. So unaweza ukadondosha comment yako kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Yaani unaambiwa gela ambalo wanawake wa Diamond wamekuwa nalo limekuwa ni gela ambao wanashindwa kabisa kulificha. Alafu mwisho siku wameamua kuchafua mitandao ya kijamii kwa kumwongelea vibaya zaidi Diamond kuhusiana na masuala ambayo yeye ameweza kuyapitia. Lakini bado Tanasha Donna ameendelea kuonekana ni mwanamke ambaye ana spidi kubwa sana katika kumpenda Diamond. Alafu kidesign fulani amekuwa anaendelea kuwaaminisha umma kwamba hata kama Diamond amekuwa ni mtu mbaya, ni mtu ambaye amefanya vitu vibaya, bado mimi nampenda na bado ni mtu ambaye nitaendelea kustick naye kwenye mahusiano yetu ya kimapenzi. So kwenye ngoma pia akaamua kuingiza verse ya kuambia kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ni till die, yani watu ambao wataendelea kuwa pamoja mpaka pale kifo ambapo kitakuja kuwatenganisha. Haya ni mahusiano ya kimapenzi ambayo Diamond amekuwa naye na Tanasha Donna. Yaani wote ni wanamuziki afu wote wanakuwa kidesign fulani, wanakuwa wanaimbiana mambo mazuri zaidi kupitia ngoma ambazo wao wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo sasa hivi inavyoonekana ni kama Zari, Hamisa Mobetto wamekuwa wanatumia nguvu kubwa sana katika kumpata Diamond. Alafu Diamond kama anafungia kioo kabisa na kuto kutaka kuongea nao ama kutokuwa na ukaribu nao kabisa. Sasa hivi Diamond amekuwa ni mtu ambaye hata kuwasiliana na watoto tu hawasiliani tena kwa Zari na Hassan, ama kuwasiliana na Hamisa ili kupata mtoto amekuwa hawasiliani tena na Hamisa. Kwa Hamisa Mobetto amekuwa anawasiliana na mamake Hamisa Mobetto, ama Hamisa Mobetto amekuwa anawasiliana na Esma ili kupata kujua jinsi gani mtoto ambavyo amekuwa akiendelea. Ukija kwa Zari ambaye yeye anaonekana kama ndo mtu ambaye amesusiwa kabisa swala zima la malezi ya mtoto. Yaani Zari amekuwa anatumia nguvu nyingi kubwa sana kumwaminisha kwamba Diamond, mimi nahitaji bado kuwa na wewe, lakini bado Diamond na yeye pia amekuwa anaendelea kumuonyesha nguvu kubwa zaidi kwamba mimi sitomwacha kabisa mpenzi wangu huyu Tanasha Donna. Kibaya zaidi ni kwamba unaambia Tanasha ni mwanamke ambaye ana nafasi kubwa zaidi ama maamuzi makubwa zaidi kwa mpenzi wake huyu Diamond Platnumz kuliko wanawake wengine ambao Diamond alishawahi kuwa nao. Swala zima la ngoma unaambia Tanasha Donna hakutaka hata kuliomba, ni swala tu la kumwambia Diamond tutafanya ngoma, na Diamond baadaye akaja akakubali. Lakini wanawake wengine ambao Diamond amekuwa nao ni wanawake ambao wamehasu sana mpaka kupata kitu ambacho Diamond alitaka kuwapatia. Mojawapo naambia Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye alitumia muda mwingi sana kumwaminisha Diamond katika kitu chochote ambacho alikuwa anataka kukifanya. Lakini sasa hivi ukija kwa Tanasha Donna ni mtu ambaye anapata chochote ambacho amekuwa akitaka, alafu mapenzi yanaendelea kuonekana kuwa ni mazuri zaidi. Ndio maana wanakwambia ni kama kidesign fulani watu wanakuwa wanaonea gere zaidi mahusiano yao ya kimapenzi.
Kwa sasa hivi ni kama kupitia mitandao ya kijamii imekuwa ni Zari na Hassan na Hamisa Mobetto versus Diamond pamoja na Tanasha Donna. Wewe uko timu gani? Uko timu Zari, uko timu Hamisa ama uko timu ya Diamond pamoja na Tanasha Donna? Ama unaamini kwamba mapenzi ni mapenzi tu ya kipicha picha, lakini watu hao hawako tena kwenye mahusiano ya kimapenzi? Hapa nazungumzia Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. So ngoma ya Gala ni kweli ni ngoma ambayo imewafikia walengo wote, na mwisho siku ni ngoma ambayo inaendelea kubenki noma sana bila Zari na Hassan wala Hamisa Mobetto kufahamu kwamba wao kuonesha gele lao ni moja nafasi nyingine pia ya kuipromote ngoma hii ya mke mwenza ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. So endelea ku keep up na sisi kupitia hapa Planta Media. Subscribe na ugonge kengele ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata mambo yote ambayo yamekuwa yanaendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii.